إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الإمام البربهاري رحمه الله تعالى: اعلموا أن الإسلام هو السنة، والسنة هي الإسلام، ولا يقوم أحدهما إلا بالآخر. عباد الله، الإمام البربهاري رحمه الله تعالى katika kunasihi umma wa Kiislamu, bali kuwanasihi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao wamekubali mwito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dini yake. Anasema rahimahullahu ta'ala, i'lamu, jua natambua ewe mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anna al-islam huwa sunna, kwa Uislamu ndiyo sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake. Was-sunnata hiya al-islam, na kuwa sunna na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo Uislamu. Wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar, na wala haiwezi kujitosheleza mojawapo isipokuwa kwa nyingine. Maana ukifuata Uislamu basi lazima ufuate sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ukifuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio utakuwa umeshikamana na Uislamu sahihi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Yote ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amewafundisheni na kuwaelekeza kuyafanya, basi yachukueni, na yale ambayo amewakataza na kuyakemea basi muachane nayo. Na kufanya hivyo ndio dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alayhi wasallam hatamki kwa matashi ya nafsi yake, bali anatamka yale ambayo ameteremshiwa wahi kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Uislamu ndio sunna na sunna ndio Uislamu. Yaqulu al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake As-Sunna anasema, usulu sunnati indana at-tamassuk bima kana alayhi ashab rasulillah sallallahu alayhi wasallam wal-iqtida'u bihim wa tarku al-bid'a wa kullu bid'atin dalalah. Al-Imam al-Mubajjal Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala akielezea sunna, misingi ya sunna ni kushikamana na kila walichokuwa nacho masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali na kuwafuata katika kila walilolifanya na kuelekeza huu umma katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali na kuacha bid'a ambazo zimezuliwa ambazo si mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo as-sunna Huwa ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu min qawlin au fi'lin au i'tiqadin, ni yale ambayo alikuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake katika maneno na vitendo, bali na itikadi. Kwa hiyo yale waliyofundisha masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam wameyachukua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni wajibu kwa kila Muislamu kuyafata mafundisho yao. At-tamassuk bima kana alayhi ashab Rasulillah sallallahu alayhi wasallam waliktida'u bihim wa tarkul bid'a. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ibadallah, dini ya Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake amemtumiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kutufundisha sheria hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tuna wajibu wa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na kila aliyoyafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, sema e Muhammad, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala, bal na mtii mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in tawallaw fa innama alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum, na wakikengeuka basi jua kuwa Muhammad mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ana jukumu lake ambalo amebebeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kufikishia huu umma sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama alaykum ma hummiltum, na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, umma wake, ummati Muhammad, una yale ambayo ni wajibu kwa wao kuyatekeleza, ambao ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaimiza jambo hili la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuwa yeyote ambaye atamkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam basi ajue kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametekeleza jukumu alilopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa ni wajibu wake yeye mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kutekeleza mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika ahadith ambazo zinahimiza kufuata na kushikamana na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni hadith aliyopokea al-Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala عن العرباض بن سارية رضي الله عنه قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alitusalisha, thumma aqbala alaina, kisha akatuelekea baada ya sala, fawa'adhana mau'izatan balighatan, akatupa mau'idha na kutulingania ulinganizi wenye kufika, maana mau'idha ambayo yamegusa nyoyo za masahaba. Bali Al-Irbad bin Sariya radhiyallahu anhu anasema darafat minha al-uyun, yalimwaga machozi kwa mau'idha kama yale, wawajilat minha al-qulub, na nyoyo zikaingiwa na hofu. Faqala qailun, mmoja katika masahaba akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, kaanna hadhihi mau'idhatu muwaddi'in, kana kwamba haya ni mau'idha ya mwenye kuaga. Famadha ta'hadu ilaina, watuahidi nini na kutuhusia nini juu ya mambo haya? Qala sallallahu alayhi wasallam, usikum bitaqwallah was-sam'i wat-ta'a wa in 'abdan habashiyan. Akawaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwasikiliza viongozi hata kama ni mja mhabeshi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaimiza kumcha Allah na pia kuwasikiliza viongozi. Fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira, kwa sababu yeyote miongoni mwenu atakayepewa umri mrefu basi ataona ikhtilafu nyingi katika hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, fa alaykum bisunnati, Wa sunnati al-khulafa'il mahdiyyin ar-rashidin, ni juu yenu kushikamana na sunna zangu na sunna za makhalifa waongofu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajid, shikamaneni na sunna kama hizo, sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na yale mafundisho ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajid fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Alhadith. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawahimiza kushikamana na sunna zake, bali na sunna za makhalifa waongofu, na kuwa waachane na bid'a, kwa sababu kila bid'a, sababu kila uzushi ni bid'a na kila bid'a ni upotofu. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaelekeza, na hii ni amri ya wajib, fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, kuwa tushikamane na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na sunna za masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana al-Imam Ahmad akataja kuwa usulu sunnati indana at-tamassaku bima kana alayhi ashab rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wal-iqtida'u bihim. Akaimiza katika kushikamana na mafundisho ya Mtume ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kushikamana na mafundisho ya masahaba wa Mtume ndio kushikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum fa innama ahlaka man kana qablakum kathrat masailihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yote niliyokataza basi achaneni nayo, na yale ambayo nimeamrisha basi shikamaneni nayo kwa kadri mtakavyoweza. Fattaqullaha mastata'tum, kwa sababu hakina kilichoangamiza wale waliokuwa kabla yetu isipokuwa maswali mengi juu ya yale yaliyokuja nao mitume wa Allah, bali na kufanya khilafu na kukhtalifiana na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.